Mambo vipi?
Poa, freshi.
Freshi? Ase, hii hapa ni Msela TV, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mahubi OG.
Mahubi OG.
Yeah,
Jina sio geni bwana, na nimekutafuta leo kwa sababu nimeona skendo zako zimekuwa nyingi sana mtaani. Mahubi OG. Mahubi OG.
yeah.
Hivi kwa nini yule mzee yule umemwachisha familia yake kwa sababu tu ya wewe eti kisa ni video vixen?
Mzee gani?
Kuna mzee mmoja ni maarufu sana mjini pia ameacha familia yake kwa sababu unatoka na yeye na familia yake kaamua kuiacha. Sababu kubwa alikuona kwenye video.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Kwa nini mabinti mnaamua kuwatesa hivi watu?
Sio wote, yani sio kweli kiufupi, hizo ni stori za kizushi, sio kweli.
Hizo ni stori za kizushi.
Yeah, sio kweli kabisa yani.
Okay, wewe umefanya video ngapi mpaka time hii hapa?
Ah, ni video nimefanya, video nyingi nimefanya.
Unafanyia bei gani?
Ah, ni maelewano. Maelewano.
Maelewano tu basi.
Mm,
Kumekuwa kuna skendo kubwa sana kama hiyo ambayo mimi nimekutana nayo ya kwanza tu kwamba wewe unatoka na mme wa mtu, lakini sababu kubwa ambayo imesababisha na watu wanaamua kuizungumza ni kwamba wewe ni moja kati ya mabinti ambao mmesababisha ile familia kuharibika kwa sababu umeamua wewe kumpa kile ambacho mke wake hampi.
yeah.
Yaani unafanya mapenzi kinyume cha maumbile. Hii kwa nini? Yaani kwa nini unashindwa kuona aibu?
Da, hapana kwa kweli, yani hicho ni kitu ambacho sijawahi fanya na siwezi ikatokea kufanya hicho kitu.
Ulipewa shingapi?
Ya hapana, sio kweli. Yaani hizo skendo za kusema nimetoka na mume wa mtu, nimefanya sijui kinyume na maumbile, yaani ni kitu ambacho sijawahi kufanya. Mimi natembea na bwana wangu ambaye mimi ndo mwanamke wake. Labda atokee mwanamke pembeni aambiwe kwamba yeye ndo anakuchukulia mume wake. Mimi nina mwanaume wangu wa peke yangu, sio mume wa mtu.
Sio mume wa mtu.
Yeah.
Lakini hizi skendo sasa, hebu sema hadharani, waambie Msela TV kwamba ni kweli kwamba hujafanya, thibitisha hapa, na tukikutana naye yule mzee sasa tutajaribu yule mke wake tutaongea naye na yeye tufahamu kwa upande wake yeye haya anayazungumziaje, ambayo maana direct kakupointi wewe. Hebu wathibitishie Watanzania kwamba sio wewe.
Mimi Mahubi OG nawadhibitishia Watanzania wenzangu, sijatembea na huyo mzee wala sijawahi kufanya kitu kama hicho na siwezi nikafanya kitendo kama hicho. Unajua mtu ukitaka kutoka, yani ukiwa ndo unaelekea kutoka, skendo za ajabu za kuchafua huwa zinatokea. Kwa hiyo yani mimi nawadhibitishia hapa, sijawahi kufanya kitu kama hicho, na waniamini na nitaendelea kuletea vitu vizuri zaidi ya hivyo nilivyofanya basi.
Umeiona video ambayo imesambaa connection ya Abdukiba?
Ya hapana, sijaiona, nimesikia sikia tu skendo.
Hizi skendo za nyie kuvujisha pia video zenu mkiwa mnafanya mapenzi inakuwaje?
Hapana, sisi watu hawavujishi, yani kwa upande wa dada. Unakuta ni mtu tu na boyfriend wake, then wapo kwenye faragha, wakaamua kujichukua video zao. Basi mwisho wa siku labda bwana wake kaamua anaziposti, lakini mimi ni kweli hata kama nikiwa na bwana wangu tuko ndani, japokuwa namuamini, lakini siwezi nikafanya kitu kama hicho cha kujirekodi video, siwezi. Maana jua muda wote saa yoyote ndio hivyo, saa kuchafuana inaanziaga hapo.
Hivi imetokea sasa, imetokea video yako imevuja, ni kitu gani cha kwanza ambacho wewe utakifanya kututhibitishia kwamba sio wewe?
Kitu ambacho nitakifanya, yani nitawahakikishia sio mimi. Unajua hata kama ni video inaonyesha mtu kabisa anajulikana kama huyu ni Mahubi.
Na ni wewe, alafu nataka ututhibitishie kwamba sio wewe.
Hiyo haitatokea kwamba niwadhibitishie wakati sio mimi.
Anyway, hivi kuvujisha video ya ngono mkiwa mnafanya mapenzi namaanisha inawapa umaarufu kiasi gani nyie ma video vixen au nyie watu ambao mko kwenye sanaa?
Haitupi wa maarufu, ni basi tu mtu anaamua hivyo kufanya hivyo basi.
Haiwapi umaarufu? Huoni kama wale wote ambao wamewahi kufanya hivyo tayari ni maarufu time hii?
Basi ni wenyewe wameona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikawatoa wakajulikana zaidi ni kufanya hivyo vitu kama hivyo.
Ili wewe uwe maarufu, nadhani ni kiki gani ambayo unaweza kaitengeneza ukatoboa?
Siwezi nikafanya kiki. Kama ni kutoka nitatoka tu.
Unaamini katika nini?
Naamini katika hilo kwamba nitatoka, sio mpaka nifanye sijui kujirekodi mara hivi mara hivi, hapana.
Basi, una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Yeah. Sina mtoto bado.
Mpenzi
Ninaye.
ambaye ni star pia au nani?
Mi bwanangu sio star, ni mtu wa kawaida.
Maana nimesikia wewe sio mtu wa polepole bwana, unatoka sana na mastar.
Hapana, sio kweli.
Alikiba vipi bwana? Nisikia na yeye kidogo unamnyemelea nyemelea. Eh?
Sio kweli, mi bwana wangu sio star, ni mtu wa kawaida tu na sihitaji star.
Skendo za Alikiba kwanza, unajua usiniruke.
Sio kweli.
Anyway, umewekewa msanii Alikiba hapa pembeni na Diamond huyu hapa pembeni na unaambiwa uchague mmoja. Wewe unaenda upande upi?
Hey. Mi nachagua wote.
Ah, no, unatakiwa uchague mmoja. Sasa ukiangalia kama Diamond Steven, Tanasha nasikia wameachana, kwako wewe sasa.
Kwangu mimi.
Kwa hiyo si unaweza ukakaa pale.
Mi na hapana. Mi hapana.
Kwa nini kwa Diamond hapana?
Natamani tu kufanya naye kazi, napenda yani na ndoto yangu ja kufanya naye kazi, kufanya naye kitu kikubwa lakini sio kimahusiano.
Asante.
Haya, asante.